Mtandaoni unahusiana na mambo ya muziki kwa ujumla.
Eh,
Muziki kwa ujumla tunajua kabisa icon ya muziki wetu Tanzania, hapo kuna wasanii wakubwa zetu tunasema Big Five ambao wanapatikana Tanzania.
mm,
Kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, Chui, kuna Marioo, Juma Jux, ndio Big Five za Tanzania.
mm,
Sasa inaonekana Big Five moja, kwenye ile Big Five kuna msanii mmoja kama Diamond Platnumz ambaye alikuwa kwa muda mrefu ameshika namba moja kwenye msanii kwenye muziki wa Tanzania, akibeba Tanzania akiwakilisha kimataifa.
mm. Ndio,
Inaonekana sasa kuna gap linalotokea kati ya Diamond Platnumz na wasanii wengine, ukimhusisha sana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
ndio.
Sasa hatujajua changamoto ni nini ambayo inasababisha Harmonize kuenda kumfuata zaidi juu Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kushuka kidogo kimziki. Sijajua wewe mtazamo wako wewe kama presenter unakaeje?
Ah, mi bwana, mi mtazamo wangu bwana, unajua Diamond Platnumz na Harmonize bwana, wale pale hawakusani, ila tuseme ni mashabiki tu ndo wanaofanya nini, ndo wanaofanya kama tuone kama wanafanya ndio wamegombana. Unajua bwana, Diamond Platnumz wanasema kwamba mashabiki kwamba mziki wake umeshuka sana, umeona?
Ndio.
Kumbuka Diamond Platnumz bwana ni tuseme ni kama legend hivi wa Bongo Flava.
Kabisa kabisa.
Sasa hapa ni ipo hivi. Sasa hizi Diamond Platnumz anafanya mziki wa kibiashara kama watu wengi hawajui. Diamond Platnumz anafanya mziki wa kibiashara. Umenielewa?
Eh,
Bwana kuna comment fulani hivi nilipitia sehemu nikaona wanasema bwana Harmonize sasa hizi ndiye ana shine sana kuliko nani? Kuliko Diamond Platnumz. Umeona?
Eh, ndio.
Wakasema hivi bwana, kutokana na Diamond Platnumz anashuka kwa sababu ya nani? Labda kuna tetesi kwamba labda wale wasanii walikuwa kwenye record label yake wale walikuwa labda wanamwandikia nyimbo kama kwa mfano kama kuna Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava wanadai kwamba mashabiki kwa labda alikuwa labda anafanyaje, anaandikiwa nyimbo, umeona?
Ndio.
Ila Diamond Platnumz bwana alikanusha bwana, akasemaje bwana, yeye hajawahi andikiwa nyimbo, ila ni material fulani hivi, labda akikaa studio huyu anachangia na huyu anachangia, umeona bwana?
Okay. Sasa nilikuwa nataka nikuulize swali lingine kupitia hapo kwenye mambo ya uandishi.
Alikanusha.
Dawa wasanii kutoka WCB wanaweza kuwa na mchango wote kupelekea Diamond kuwa na ukubwa huu ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma ukilinganisha na Harmonize?
Ah, hamna Diamond Platnumz bwana, wale pale kwa njia nyingine, labda naweza niseme wamechangia kwa njia nyingine, umeona?